Jesus Christ is Lord. This is Mount Zion TV. Jesus Christ is Lord.
Thank you very much, our viewers, for joining us this evening. We are here at the Springwells Hotel, bringing you the program that we call Health First, na tunaongea mambo kuhusu na afya. And tunakukaribisha kwa sababu hii ni kipindi chako ambacho kitakuelimisha na kukufundisha mambo mengi kuhusu afya yako. Na leo tumebahatika mara nyingine kuwa na daktari wetu ambaye ni Daktari Nelly Kaberia, ambaye anafanya kazi pale hospitali ya serikali ya Maua, na amejiunga nasi ili atueleze zaidi kuhusu ugonjwa wa leo ambao ni ugonjwa wa diabetes. Daktari wetu, tunakukaribisha. Thank you very much for joining us today in our studios.
Thank you so much.
Yes, naomba ujitambulishe daktari na utuambie machache kukuhusu alafu tuendelee.
Okay, our viewers, my name is Nelly Kaberia. Mimi ni muuguzi ama ni daktari kwa hospitali ya Nyambene. Nimesimamia health promotion and prevention of diseases in our sub-county Igembe South. You are most welcome as we share more about our health.
Viewers, today we are talking about a disease called diabetes, which is quite a problem in our society, not only in our community here in the local community, but also in the society at large. And we know that diabetes is a costly disease that is affecting almost everybody, that is the young and the old. And we want to learn more about this disease, and specifically to learn and to understand how we can be able to prevent the disease so that we can be able to have a better future. And Daktari, I want to invite you now to introduce the disease, tell us more about it, and then we move on.
Okay. Kama vile tumesikia, leo tunazungumza juu ya ugonjwa unaitwa diabetes ama ugonjwa wa kisukari. Kwa hivyo, I want to introduce the disease and to describe more about it. Diabetes ni ugonjwa wa kisukari ama ni ugonjwa unaokuwa, let me speak in English. Diabetes is a condition whereby the pancreas is not able to produce enough insulin, which is used to utilize the glucose or to transport the glucose into the cells so that the cells can use the glucose for energy. Or it can also be as a problem whereby the cells themselves or the muscles of the body are not able to receive the insulin which is produced, or it becomes resistance to the insulin which is produced by the pancreas.
Daktari, is diabetes a common disease? Is it a rare disease? And who can get this disease?
Okay, diabetes is very common in our communities or in the society. Diabetes is there with us, and diabetes can affect everyone in the community.
Everyone, you mean including the children?
Including small children and also the adults.
Very good. Because before we come to that, Daktari, as you come to expound more on that. Now, what causes diabetes?
Okay, diabetes has several causes, and the causes also goes as per the type of the disease or the kind of the diabetes. There are several causes. The lifestyle can cause. Lifestyle includes the way a person lives, or the way that person takes meals, or the way he eats. There are several meals which are not very good in our bodies or which can predispose one to diabetes.
Hapo umesema ya kwamba diabetes can be caused by many things depending on the type of diabetes.
Yes.
So how many types of diabetes do we have?
We have several types of diabetes, but as for now we shall cover four types.
Four types, namely?
Yeah. Number one, there is type 1 diabetes, and diabetes is called diabetes mellitus. There is type 1 diabetes mellitus. This is whereby the body is cells. The body has got immune system, and this is where the immune system of the body attacks the body cells itself, thereby causing the disease.
Kwa hivyo type ya kwanza ndio umesema ya kwamba ni type 1.
Yes.
Na hii inahusu kuhusu mambo na immune system.
Immune system. It is caused by an autoimmune disease.
Mwili wenyewe unaanza kupigana mwenyewe.
Kupigana, yes.
Kwa hivyo unasababisha hali ya kuleta sukari kuwa juu.
Inapigana yenyewe, thereby, unajua anything to do with the diabetes has to do with the insulin and the pancreas.
And what is insulin, daktari?
Insulin, it is an hormone. It is produced in the pancreas, and this hormone acts like a key to open for the glucose to enter into the cells, whereby the cells utilizes that glucose to give body energy. Yeah.
Kwa hivyo sasa mwili bila insulin haiwezi kutumia ile sukari ambayo mtu anapata kwa kawaida. Mwili hauwezi kutumia hiyo sukari.
It haiwezi tumia. Unajua there is a breakdown of the food that we eat, it breaks down. And that end product of that food, that is the carbohydrate, the end product is the glucose. Now that glucose, when it is excess in the blood, it becomes so high and it becomes a disease. So that glucose, when it is broken down, it has to be utilized by the same body as fuel or as energy. Yeah.
Hapa ni kana kwamba wakati mtu anasemekana ya kwamba ako na ugonjwa wa sukari ama wa kisukari, ni kumaanisha sukari yake katika damu imezidi kipimo.
Imezidi kipimo na haitumiki in one way or the other, imekataa kutumika by the same body to give energy.
Na haitumiki.
Yeah.
Na kile kipimo ambacho kinakubalika ili mtu awe na sukari sawasawa ama sukari ya kawaida katika mwili wake ama katika damu yake ni kipimo gani?
Kipimo, the normal range inakuwa 5.5 millimoles per deciliter, na ikipanda panda, kuna ile inaweza panda because of the diet. Unaweza tumia vitu vyenye viko na sukari sana, ikipimwa inaweza kuwa around 6 7 there. Kuna pia inaitwa pre-diabetic time. Hiyo inakuwa inafika around 8 to 9 there millimoles per deciliter. Alafu ikikuwa pale, you have to monitor this person because this one can end up to be a diabetic case. Yeah.
Kwa hivyo mtu akiwa ya kwamba sasa kipimo chake kimepita 5.5 anastahili kuwa na wasiwasi kidogo ama kuangaliwa vizuri.
No, really, kama iko 5.5 to 7 there, hapo ni inaweza shoot because ya diet yenye amekula. Unajua sasa unaweza kula mahindi, that's one is carbohydrate, ukule mandizi, ukule miwa, ukunywe chai ya sukari. So there is a lot of sugars in your body. Hapo inaweza kipimo inaweza pimwa ikuwe a bit low. Lakini ikikuwa ni fasting blood sugar ni yenye mtu anachukua asubuhi ama anachukuliwa asubuhi kabla hajatake anything per oral ama kwa mdomo.
Hajakula chakula chochote ama kunywa kitu chochote.
Hujakula chochote ama hujakunywa chochote, hata maji. So unakuwa that one it's taken when you have not taken anything. Yeah.
Na sasa ili ionekane ya kwamba ako na shida ya sukari ama sukari yake iko juu,
Ikipanda juu ya 5.5 na ni fasting, Na ni fasting, hapo unaanza kushuku.
5.5 na ni fasting.
But you cannot, huwezi pima mtu at once na udiagnose that patient to be having diabetes. You have to do several tests and to do some follow-ups.
Ni baada ya
Yeah.
Apime mara kadhaa.
Upime, upime mpaka sasa you come to a conclusion that this patient might be having diabetes. Yeah.
Na wale ambao unasikia daktari ya kwamba kipimo chake kimefika mpaka 20, hayo mambo inakuwa namna gani? Kwa maana sasa 5.5 unaona na mtu anasemekana kwamba yake iko 20.
It goes, if one is diabetic, it can go up to 20 to 25, even to 30. It can go, but it is controlled with the drugs. Yeah.
Unaweza kusema ya kwamba katika hicho kipimo cha 20 na hapo unasema 30 hivi ni hatari ama ni namna gani?
Ni hatari yenye inastahili ireduciwe to normal. Yeah. Or to a little bit lower ranges. Yeah.
Huyu mtu naye sasa atajuaje ya kwamba ako na shida ya sukari? Amini kuna dalili nyingine ambazo anaweza kuhisi ama kuona isipokuwa kupimwa peke yake?
Yeah. Kuna dalili mtu anaweza sikia ama kuwa nazo na aanze kushuku naweza kuwa na kisukari, and that is why we are here, so that we can educate the community on the signs and symptoms. So one sign, mtu anaweza kuwa na thirst, una feel kiu sana, you feel so much thirst, you feel like taking water, and the more you take water is the more you urinate. So there is so much urge to urinate frequently. After this, you take water, urinate, you take water, urinate. Yeah.
Yaani kukunywa maji sana na kuenda haja ndogo mara nyingi.
Unakuwa na kiu sana. You don't take water without the kiu. So the first thing is feeling is so much thirst. You feel so much thirst. Na hapo unaendelea kukunywa maji na kukojoa kojoa, unakojoa kojoa mara kwa mara.
Sasa hiyo ni dalili moja daktari, ya kwamba mtu anasikia kiu sana na anakunywa maji sana na hivyo anakojoa sana.
Yeah.
Sasa dalili ya pili daktari?
Kuna body weakness. Unaweza feel kisungusungu. Yeah. Hiyo ni dalili ingine.
Yaani kumaanisha ni kama mwili huna nguvu.
Hauna nguvu. Unaweza kuwa na dry mouth na dry skin. Yeah.
Okay.
Yeah.
Katika symptoms kuna jambo jingine?
Ni hizo.
Ni hizo tu. Very good. So mtu akihisi ya kwamba ako na dalili kama hizo ama symptoms kama hizo, unamshauri ya kwamba sasa aende labda apimwe na daktari aonekana kama anaweza kuwa na ugonjwa wa sukari.
Aende apimwe Na si hata mtu angoje mpaka afeel the signs and symptoms ndiye apimwe. Ni vizuri sana mtu awe anapimwa ugonjwa wa sukari ama kupimwa tu afya yako vizuri, uchekiwe blood sugars na hata blood pressure. Yeah.
Mtu anastahili kupimwa kama mara ngapi ama how frequent?
Ukipimwa kama saa hii na uonekane hakuna dalili, unaweza kaa hata miezi 6, unaweza kaa mwaka mmoja bila kupimwa tena kama hakuna dalili.
Daktari, nimewahi kusikia kwamba mtu amepimwa tu kighafla ama alikuwa anapimwa katika hospitali kwa mambo mengine, hasa akashauriwa kwamba apimwe sukari na akajulikana ya kwamba ako na sukari ambao uko juu. Ni vipi anakuwa na sukari ambao uko juu lakini ni kama hajui ama hakuwa anaelewa ya kwamba ako na sukari yake iko juu?
Unajua watu wamezoea kutembea na magonjwa na magonjwa yanafanana. Unaweza kuwa hauna habari ya dalili ama vile mtu anaishi akiwa na ugonjwa wa kisukari. Kwa hivyo inaweza kuwa ni kisukari, ni sukari inapanda, lakini wewe unaweza fikiria unaumwa na kichwa, unafikiria kichwa inauma. Macho unaweza kuwa unajua inakuwa na blurred vision. Another sign ni kuwa na blurred vision, kuwa macho hayaoni vizuri. Unaweza fikiria ni macho yako na shida. Unaweza feel lethargic ama mwili hauna nguvu. Hivyo unaweza fikiria ama uchungu kwa mwili, unaweza fikiria hata ni baridi, hii watu wanaita baridi. So unajua a condition presents with similar signs and symptoms with other diseases. So unaweza kosa kuelewa you are sick unless upimwe.
Watu wengi wako na hiyo shida, watu wengi ambao wako na ugonjwa wa diabetes ama wa kisukari, utakuta kwamba wako na pia shida ya macho. Huu uhusiano unakuwa namna gani daktari?
Uhusiano wa ugonjwa wa macho na ugonjwa wa kisukari.
Okay, tulisema ya kwamba wakati wa introduction tukasema there is high levels of sugar in the blood stream. So when there is these high levels of sugar in the blood stream, unajua the blood ina circulate all over the body, inatembea mpaka kwa macho, inaenda mwili yote. Kwa hivyo there are those traces ama deposits of sugar ndizo zina deposit kwa the eyes, mahali kunaitwa retina, ina deposit pale. Kwa hivyo hapo ita cause blurred vision. Kuna ikiwa ina an extent rate kama haiko controlled, ina cause kitu inaitwa retinopathy, degeneration of the retina.
Kwa kifupi ni ya kwamba sukari directly unaharibu macho.
Inaharibu macho. Yeah.
Oh, very good. Na daktari, pia utakuta ya kwamba watu wengi ambao wako na ugonjwa wa kisukari pia wako na hali ama ugonjwa wa blood pressure ama pressure yao iko juu. Hapo pia uhusiano wa pressure na kisukari ni namna gani?
Okay. What I can say, one of the predisposing factors ya kuwa na kisukari, it is obesity, and obesity is also another predisposing factor ya mtu kuwa na high blood pressure. How does this one come about? When it comes to high blood pressure, there is these fatty deposits zenye zinaingia kwa the blood vessels, thereby blocking the blood vessels, meaning the blood cannot travel well or it cannot be pumped from the body to the blood to the heart vile inastahili iende freely. Inakuta blockage ya the fatty tissues, the fatty tissues kwa the blood vessels. Kwa hivyo the same thing with the sukari, one of the predisposing factors it is obesity.
Is that relationship between diabetes and high blood pressure present in every person who is having diabetes, or it is just in some few cases? Is it in some few cases, or is it in all cases?
In most cases zinakuwa mbili, but in other cases unaweza kuwa na diabetes na usikuwe na blood pressure. Yeah.
Unaweza kuwa na diabetes lakini usiwe na blood pressure.
Na blood pressure. Yeah.
Na kuna uwezekano ama kuna hatari mtu ambaye ako na blood pressure pia awe na kisukari kwa sababu ya kuwa na blood pressure?
Okay, what there is is that when you have high blood pressure, it means there is resistance of the blood from reaching those vital organs. When there is resistance of blood reaching those vital organs the way it should be, because one of the organ is the pancreas. When there is this resistance of the blood from reaching the pancreas, the pancreas may fail to function and as it should be. So it may fail to produce insulin as it should, thereby predisposing one to diabetes. Yeah.
Ni kana kwamba ya kwamba mtu ambaye ako na ugonjwa wa kisukari ni heri awe anaangaliwa blood pressure yake mara kwa mara.
Yes.
Na pia mtu ambaye ako na ugonjwa wa blood pressure ama hypertension pia ni vizuri awe anaangaliwa sukari yake, level yake ya sukari iko namna gani.
That's true. Yeah.
Very good. Ni magonjwa mengine gani, daktari, ambayo yanaweza kuandamana ama kuambatana na ugonjwa wa kisukari? Other diseases that could probably be associated with the high blood sugar?
Okay, when one has high blood sugars in the blood, there is chances of one having low immunity. When one has low immunity, it means
Kinga yake kinga ya magonjwa imeenda chini.
Kinga yake ya magonjwa imeenda chini, na hapo kila ugonjwa wenye mtu anaweza pata inaweza kuwa na shida sana ya kutibu. Yeah.
Okay.
Especially mtu akiwa diabetic ni vizuri sana kuchunga kupata kakidonda, kwa sababu hiyo kidonda inaweza kosa kupona kabisa. Yeah.
So akipata kidonda, katuseme amekatwa kidole, hicho kidole kitakaa muda mrefu bila kupona.
Inaweza kaa sana. Yeah.
Nini itasababisha hiyo hali ya kidonda kukosa kupona?
Tumesema when one is diabetic, immunity yake iko very low. Na another thing, bacteria zina thrive sana in sugar areas. So that area yenye iko na hood, it has also got its sugars. And these sugars, bacteria zinakuja pale. So bacteria zikikuja pale, Na unajua this sugar is from inside the body. It is in the blood, it is in the tissues, it is in the muscles. And one has got the wound. So this wound, bacteria zinaweza jilodge inside the wound na sikose kutoka pale kwa sababu zina thrive very well in sugary places. Yeah.
Daktari, umenikumbusha, nimeona watu wengi sana ambao wako na ugonjwa wa kisukari ambao wamefanywa what we call in English or in medical terms amputation, especially amputation of the lower limb ama mguu.
The lips.
Hapo huwa inaenda namna gani mpaka mtu huyu ambaye ako na kisukari amekatwa mguu, huwa inakuwa namna gani? Na daktari, kama ujibu hilo swali, naona kama wakati mwingi kidonda kinaweza kuanza kutoka kwa viganja ama the toes, na utakuta kwamba amekatwa sehemu fulani, alafu anakatwa mpaka anaendelea kukatwa mpaka mguu unakuja unaisha kabisa. Hiyo hali huwa inaenda namna gani?
Okay, ndio nimesema mtu akiwa na kisukari kidonda inakuwa na shida ya kupona sana. Kwa hivyo daktari anafanya uamuzi kwa sababu ameona hii kidonda iponi kuliko ikuje ikue cancerous, inakatwa angalau ndio ipate kuheal. Kwa hivyo na kwa sababu huu mwili uko na kisukari tena, inaendelea tu kupanda. Inaweza katiwa mahali kwingine.
So ni kama imekatwa kidonda sasa haiponi,
Inaweza predispose one also to have cancer.
To have cancer.
Yeah.
And probably the
So huenda yenye imekatwa ni ile imekuwa gangrenous.
Gangrene.
Gangrenous, it means that hiyo mahali kumeoza na kumekufa.
Kumeoza.
The blood supply in that area, the blood is not the blood supply in those area is not supplying to the muscles, to the nerves and to those other parts of that area, the affected area.
Has been cut off.
So when the area is gangrenous, it means when there is no blood circulation there, when there is no blood supply, it is dead. That area is dead. And to live with a dead area is not well. It is good for that area to be cut so that the other area can be preserved. Yeah.
Okay. So somebody that has been had an amputation on one leg, if he is not careful and he gets another wound on the other leg, most likely the leg will also be cut.
Inaweza katwa pia.
Ni vyema mtu ambaye ako na ugonjwa wa sukari ajihadhari.
Those are the complications za sukari.
Yes, ili asipate kidonda. Kwa maana akipata kidonda sasa hali ya kupona Inaweza,
Inaweza kosa kupona. Hatusemi yote ya sukari iponi, lakini kuna yenye inaweza kosa kupona.
lakini kuna ile hatari hatari ya kukosa kupona. Very good. Now, ulisema ya kwamba ugonjwa wa sukari unategemea the causes inategemea ni type gani.
Yeah.
Na ukasema kuna ugonjwa wa diabetes type 1 na maybe tuende sasa kwa type 2 of diabetes.
Yeah, kuna type 2 of diabetes. Hiyo nayo type 2 ni ile tunasema the pancreas imekosa kuproduce the insulin. Ama kunakuwa na resistance sasa ya body cells ama body tissues pia nayo kuabsorb the insulin, to uptake the insulin.
The insulin.
Yeah.
Inawezekana ya kwamba pancreas iko sawa sawa, inatengeneza insulin vizuri, lakini mwili inakataa kuchukua,
Mwili nayo the cells nazo zinakataa kuchukua the insulin sasa.
kufunguka vizuri,
Yeah. Na tulisema kwanza the insulin is a key. Ndio ina allow, inafungulia the glucose to enter into the cells. Yeah. Sasa the cell itself nayo inaweza kuwa resistance to the insulin. Yeah. Inakataa sasa kuitikia insulin. Yeah.
Mtu akiwa na ugonjwa wa liver ama maini, tuseme kama hepatitis ama liver cirrhosis, kuna uwezekano ya kwamba anaweza kupatwa na ugonjwa wa kisukari?
Si lazima, si lazima.
Si lazima.
Yeah. Yeah.
Kwa hivyo liver haina uhusiano sana sana na ugonjwa wa sukari.
Unless when the liver also it's resistance to the uptake of the insulin. Yeah.
Okay.
Yeah.
Very good. Maybe we go to the other type of diabetes.
Yeah, there is also type 3. Type 3 nayo inakuwa caused by the problem sasa za pancreas, whereby the pancreas could be healing or could be infected. Yeah.
So when it is infected, there are cells kwa the pancreas zenyewe zinaitwa beta cells zenye zina produce the insulin.
Pancreas.
So when the pancreas is ailing, it fails to produce the insulin. Yeah.
Pancreas iko na ugonjwa wake mwenyewe.
Uko na ugonjwa, it is ailing.
Yes.
Sasa ikikuwa ailing, inakosa kuproduce ama tuwe imekuwa affected ama it has been injured, inakuwa haiwezi ka produce the insulin.
Kwa sababu kazi ya pancreas ni kutengeneza insulin.
Kazi ya pancreas
Na wakati sasa iko na ugonjwa ama iko katika hali mbaya, haitatengeneza insulin.
haitaweza,
Na bila insulin kumaanisha kwamba sukari kwenye mwili ama kwenye damu utapanda. Na hapo
haitakuwa na propeller, kitu ya kuipeleka ndio itumike kwa body. Yeah.
Magonjwa ambayo yanaweza kuathiri pancreas ni kama magonjwa gani, daktari?
Magonjwa yako mengi inaitwa pancreatitis, that's the infection ya pancreas. Kuna injury, inaweza kuwa injured, na any other disease yenye inaweza tu pata the pancreas.
Any other disease or maybe even an infection in the pancreas itself.
Yeah.
Okay. Very good. Any other type of diabetes?
Kuna type 4, hiyo ni gestational. Gestation ni ile wamama wanaweza pata diabetes wakiwa wajawazito. So kuna probability wamama wenye wako obese, wengine wako wamefika age ya 35 and above wanakuwa predisposed. Primigravida wenye hawajazaa tena wako around 35
Kidogo hapo daktari, kidogo hapo daktari. Unasema ya kwamba kina mama ambao wako na zaidi ya miaka 35 na hawajapata mtoto mara ya kwanza.
na ndio wanaenda kupata mtoto mara ya kwanza.
Sasa ndio unapata mtoto wa kwanza.
Yeah.
Hebu tueleze hapo hatari iko wapi ama huo uhusiano ni gani?
Wakati mama anakuwa mjamzito, there are very many hormones zenye zinakuwa produced in the body. So these hormones pia zina counteract ama zinafanya, zinastopisha hii ingine
Intake.
kutokuwa produced. Yeah.
Or maybe
Ama zinakuwa produced, sasa zina override. Zinakuwa more produced, zina cover this one because this one is an hormone and also this one is also an hormone.
They interfere with the
So hormones zote zinakuwa produced mpaka zinapingana. Yeah.
So those hormones are going to block the uptake of either the production or the uptake of insulin.
The production or the uptake of the insulin.
And therefore now the patient becomes diabetic.
Yeah. Diabetic. Yeah.
Na hiyo ni kutoka miaka 35 kwenda juu, mtoto akiwa ni wa kwanza, but not in all cases.
Yeah, lakini mtoto akiwa ni wa kwanza, but not in all cases. Anyone can develop diabetes during pregnancy. Yeah, but mostly ni wao wako ni old primigravidas.
For that reason, Daktari, would you probably advise ladies to be getting, if possible, their firstborn may be below 35 years?
Yeah, because at that age hata kuzaa inakuwa ni ngumu. Kuzaa the normal delivery to a person who is above 35 years inakuwa ni vingumu because huyo muscles zake ziko very tight. So hata kuopen kuzaa inakuwa ni vingumu. Kwa hivyo at 35 ni wakati mtu anastahili awe amemalizana na kuzaa ama anazaa kengine kamoja. But you know we cannot predict because sasa kuzaa inakuanga ni mambo ya Mungu tena.
Mambo ya Mungu. Daktari, shikilia tu hapo kidogo, twende break kidogo tupate kopo la maji, alafu tukirudi utagusia hapo mara nyingine ueleze kwa kinagaubaga, alafu tuendelee daktari. Asante sana mtazamaji wetu kwa muda wako ambao umekuwa nasi na tunakushukuru sana. Tuombe ya kwamba usiondoke, tutaingia break ama mapumziko kwa dakika tu chache, alafu turudi tuendelee. Asante.
Kanisa la Live Gospel Antubochiu chini ya Apostle Dennis Mwenda Ngaruiya wakishirikiana na Mount Zion TV wanakuletea siku 6 za Interdenominational Power Conference mwezi wa 4 kuanzia Jumanne tarehe 16 hadi Jumapili tarehe 21 katika kanisa la Live Gospel Antubochiu. Watakaohudumu au guest speakers ni Apostle Magdalene Kinyua na Pastor Makena Musyoki kutoka Nairobi.
Mafunzo au teachings yatakuwa yakifanyika kila siku kuanzia saa 2 asubuhi na mikutano ya ufufuo au revivals itakuwa inaanzia saa 12:30 jioni hadi saa 3 jioni. Kiingilio ni bure na chakula cha mchana mtapewa. Kwa mawasiliano zaidi waweza kutupigia simu kupitia 0711 893 286 au 0727 974 643. Nyote mwakaribishwa.
Mtazamaji wetu umekaribishwa mara nyingine ujiunge nasi katika kipindi hiki. Tumekuwa katika muda wa mapumziko kidogo, na leo tunaongea juu ya ugonjwa wa kisukari ama diabetes, na mimi ni bishop wako ambao ni your host, na tuko na Daktari Dr. Nelly kwa siku ya leo, na alikuwa anatueleza juu ya ugonjwa wa kisukari na vile unaathiri wale wanawake ambao wanajifungua mara ya kwanza wakiwa katika umri wa miaka 35. Daktari, naomba uendelee katika kuongea katika hilo jambo ili tuweze uweze kuelimisha hawa wanawake ambao wanajifungua katika hiyo miaka wanastahili kufanya nini?
Okay. Kwa sababu kuna mambo mengine yanakuja tu. Unajua ugonjwa unakuja kama ugonjwa mwingine. What there is is one to be close monitored. Ningewasihi wamama ambao wanaweza pata mimba na wajapata mimba tena wakiwa na miaka 35 and above wawe monitored kuanzia wakati wamepata mimba hadi wakati wa kujifungua, na pia wajifungue kwa mahospitali.
Asante sana daktari. Ni watu wengine wa aina gani ambao wanaweza kupatwa sana sana na huu ugonjwa? Baada ya kutuambia kwamba wanawake ambao wako na zaidi ya miaka 35 wana uwezekano wa kupatwa na huu ugonjwa wakipata watoto. Ni watu wengine wa aina gani wanaweza kupatwa na huu ugonjwa?
Watu ambao wamenona sana, the obese, ama watu ambao
Kunona ni kuwa na mwili mkubwa.
Kuna body mass index yenye mtu hafai apite.
Ehe.
Kwa hivyo ukikuwa na body mass index ya over 40, over 35 kupanda huko juu, uko katika hatari. Kwa hivyo na wale watu wenye ni obese sana, a person with more than 100 kgs wako katika hatari. Yeah.
Oho. Na watu wazee wako na hatari ya kushikwa na huu ugonjwa kuliko wale wengine?
Wazee kwa sababu ya low immunity. Unajua vile mtu anazeeka ni kama mtoto mdogo. Vile mtu anafika miaka ya umri kuanzia 60, 70, 80, mwili wake unaanza kuenda chini, kinga yake inaanza kuenda chini. Kwa hivyo ni vizuri sana kuwa anafuatilia kupimwa magonjwa ya kisukari na hata blood pressure. Yeah.
Zamani kidogo hapo huu ugonjwa ulikuwa unalinganishwa na wale watu ambao ni matajiri, na ukisikia watu wakisema ya kwamba ugonjwa wa kisukari ama diabetes ni ugonjwa wa matajiri. Hapo daktari, kuna ukweli ama ilikuwa ni namna gani?
Unajua kwa nini wanasema ni matajiri? Ni kwa sababu wale watu wananona sana ni matajiri, wale watu hawafanyi exercise sana ni matajiri. Kwa sababu ni vigumu kuona matajiri anatembea kwa miguu. Kwa hivyo watu ambao hawafanyi exercise pia ni matajiri. Ni matajiri ni saa hii yenye tuseme kama gym imekuja. Na hata si wengine wanajua kama wanaweza enda gym. So mtu anatembea kwa gari kutoka asubuhi, unaenda unaketi kwa ofisi. Kutoka hapo unatoka kwa ofisi unaenda unapanda gari tena unaenda kesho yake hivyo, continuously inakuwa ni hivyo. Kwa hivyo ningewasihi watu wao wanafanya exercise. Exercise is very much important kwa the health of our bodies.
Kuwa na pesa kwa mfuko peke yake hakuwezi kuweka katika hatari ya kuwa na ugonjwa wa kisukari.
Pesa haina shida, pesa ni mzuri kuwa na pesa.
Kuwa na pesa ni mzuri, lakini nao ukikuwa na pesa, eat healthy. Unajua watu wengine wanakuwa na pesa kwa sababu they can buy anything, so they afford to eat anything and to buy anything. So they can drink. Those are the people with the money. Money predisposes one to lifestyle zingine zenye sio healthy, because you can have money, you be a drunkard. Unakuwa unakunywa pombe, unakunywa kwa sababu unapata uko na pesa ya kununua.
Money is not the problem here.
Money is not the problem, but the lifestyle, kwa sababu pia unaenda unakula kilo 1 ya mbuzi kwa sababu you can afford to pay and to eat.
Lifestyle is the problem.
Yeah.
There are many people with money, but maybe their lifestyle is okay. And therefore they may not be.
Yeah. When you have money, eat healthy. Live a healthy lifestyle. Yeah.
Okay.
Money is so much good. Yeah.
Tell us more about this lifestyle, Daktari, that is going to predispose somebody to diabetes.
Okay. You know there are various lifestyles. Kama ile tumesema unhealthy eating, whereby you can eat anything, especially these foods rich in carbohydrates. Today you are eating, it's not only in rich people. There are people who don't know what they should eat. You eat carbohydrates. Everything you see, you look at the diet is full of carbohydrates. Because unaweza kula
Carbohydrates unamaanisha kama chakula kama gani? Mchele?
mchele, sasa unaweza pika mchele iko na viazi. Mchele and viazi. Sio, it's total carbohydrates. Unapika hii inaitwa muthokoi. Muthokoi ni mahindi and it's carbohydrates. Ni muthokoi with viazi tena. So unakuta the meal iko composed na a full plate of carbohydrates. Yeah.
Kwa hivyo chakula cha mtu wa kawaida ambaye anataka kujizuia na kupatwa na ugonjwa wa diabetes kinastahili kuwa namna gani? Kwa maana unaona daktari, lazima mtu akule carbohydrates, lazima mtu akule protein, lazima mtu akule vitamins na kadhalika. Sasa katika sahani yake kinastahili kuwa kiwango gani, ama ni carbohydrates gani ambao ni safe na ambao sio safe?
That is inakuwa balanced. So if it's a full plate, because it depends on the quantity of the food that one takes. So kuna yule atakula kisahani kikubwa, kuna yule anakula kidogo kidogo. Kwa hivyo it depends na ile utakula. But in that plate of food, let it be balanced. In this side of the plate, iwe na the carbohydrates. Kama ni ugali unakula, ufai ukule the whole plate with the ugali. So you have to eat a small amount of ugali with a small amount of protein, a small amount of vegetables. Hata si small amount of vegetables. When it comes to vegetables, vegetables are so good in our health. So you eat a very small amount of protein, another small amount of carbohydrates, and a plenty of vegetables in a plate of food.
Daktari, sijui kama ile kazi ambayo mtu anafanya pia italeta uamuzi ya kwamba huyu mtu atatumia carbohydrates ama protein kiasi gani. Kwa maana mtu ambaye ako kwa ofisi tu na hatoki hapo, huenda hatahitaji nguvu zaidi kuliko yule mtu ambaye anafanya kazi labda kwa mijengo, anabeba mawe na kadhalika. So unaweza kusema ya kwamba huyu mtu ambaye anaketi kwa ofisi na huyu mtu ambaye anabeba mawe na kazi nyingine gumu, carbohydrate intake yake itakuwa the same ama ni namna gani?
Carbohydrate itakuwa the same kwa sababu the carbohydrate intake is the same, but the utilization may be different. So huyu mwenye anakaa kwa ofisi is not utilizing its carbohydrate vile inastahili kwa sababu atumia a lot of energy. Lakini huyu mtu mwingine anafanya kazi ya mijengo, kazi ingine ambayo inahitaji a lot of energy, huyu anatumia a lot of calories kufanya hiyo kazi, na anahitaji kukula chakula yenye iko na all those calories in large amounts. Yeah.
Daktari, kuna wengine wanasema ya kwamba mimi nikikula ugali nyingi si shida, kwa maana ama nikikula wali mwingi si shida, kwa maana nikikula wali ama ugali nyingi kuna carbohydrate nyingi, lakini pia naingia kwa gym ama ninaenda kwa matembezi, na kwa hivyo hiyo nguvu ama the sugar in it will be consumed as I work.
Before one goes to gym, unajua you have been either sitting somewhere. Na unajua digestion takes place after 2 hours. Tuseme saa hii umekula lunch, ukikula lunch unaenda unaketi kwa ofisi ama mahali kwingine, digestion ina take place. Alafu after that ndio unaenda kuitumia After 4 hours. So it's like the food has been absorbed, the food has been utilized, na ile carbohydrate yote imeingia kwa the blood stream. So it is as good to eat healthy, sio kukula ndio uende uitumie. Eat healthy. Hata kama unatumia kazi ya chuma ya kufanya kazi ya mikono, ama kama unaketi kwa ofisi, eating healthy is very important. Yeah.
Lifestyle and the way that one carries himself, mambo ya gym na mambo ya kukula. Hebu tueleze na hawa watoto ambao wanakuwa na ugonjwa wa kisukari, huwa inakuwa namna gani ya kwamba mtoto ni mdogo lakini ako na ugonjwa wa kisukari?
At times,
Na sijui kama kuna vile hata yeye anaweza kujizuia ili asipate huyu mtoto, kama vile umetuambia mambo ya chakula, sijui kama mtoto pia anaweza kujizuia katika hiyo hali.
At times watoto shida yao huanga autoimmune. Autoimmune ni ile body yenyewe, the antibodies in the body zina affect, zina cause, zinaenda zinajilodge in other places of the body which is healthy, na zinaweza cause an infection in that place. So mwili yenyewe inajifight, inapigana na mwili yenyewe.
Inapigana na yenyewe.
Kwa hivyo up to that hatuwezi sema that, unajua kwa mtoto hatuwezi sema that hajakula hii ama amekula hii, but akishapatwa na huo ugonjwa ni vizuri sana kukua very much careful na diet. Yeah.
What is the relationship between type 1 diabetes and hereditary factor?
Inakuwa kwa sababu sasa type 1 tumesema ni ile, unajua it's body itself, na hiyo inaweza kuwa pia you inherited the same from the, you inherited those genes zenye zina fight themselves, zinafanya mwili upigane wenyewe from a parent. So inakuwa yeah, there is a relationship between type 1 and the genetic.
In short, type 1 diabetes is more hereditary than lifestyle.
Yeah, it is.
Okay.
Yeah.
Na mzazi sasa anajua kwamba yeye ako na ugonjwa wa kisukari. Ni kumaanisha kwamba kuna hatari ya watoto wake wapatwe na huo ugonjwa.
Yeah.
Anastahili kufanya nini ili kuangalia ama kuhakikisha ya kwamba hawatapatwa na huo ugonjwa?
And I control the sugars.
Ana control the sugars. Kwa maana the sugars are the triggers.
Yeah. Yeah.
Kwa hivyo huyu mtoto kama atakuwa akikula chakula ambacho umeita balanced diet na hatumii sukari sana, hata kama ako na genetic factor ambayo ni inaweza kumletea type 1 hereditary diabetes, anaweza kujizuia na huo ugonjwa.
Yeah. Yeah. Ni vizuri sana if there is a family history of the same, mtu kuwa very much careful on lifestyle and also the diet. Yeah.
Mtoto wako shule na ako na diabetes, utamwambia namna gani ama utaambia mwalimu namna gani, hasa wale ambao wako katika shule za bweni ama za boarding
Akiwa na diabetes ama akiwa na diabetes ni vizuri sana mtoto ni vizuri sana mwalimu wale ambao ako na wao kuelewa mtoto huyu anakuanga na hii shida.
akiwa na diabetes?
Yeah. So that they can also regulate the type of the diet zenye wanapea huyo mtoto. Yeah.
Daktari, tuingie katika hali ya matibabu ama vile ugonjwa wa diabetes unatibiwa. Huwa inaenda namna gani?
Matibabu kuna dawa. Dawa ziko za kumaliza ama kuzuilia sukari isipande juu. Kwa hivyo ni vizuri sana kama mtu ako na ugonjwa wa kisukari kuwa ako na daktari na anafanyiwa follow up. Yeah. Hiyo sukari inakuwa monitored na unapewa dawa na unakunywa vile ambavyo daktari amesema ukunywe hizo dawa. Yeah.
Mtu ameshikwa.
Na ukijua ugonjwa wa sukari ni long term. Yeah.
Ni long term.
Ni long term.
Can we say it's a chronic disease?
Za chronic disease yenye.
It's a chronic disease.
Yeah. Yenye iko 50-50 kupona ama isipone.
Oh, 50-50.
Yeah. Yeah.
Hapo nilikuwa nataka kukuuliza hilo swali ya kwamba mtu akipatwa na ugonjwa wa kisukari kuna uwezekano wa kupona ama sasa ataishi hivyo maishani mwake?
Anaweza pona and depending on whether the pancreas will be well also to produce that insulin, or whether the muscles of the body will also stop resisting the insulin intake. Yeah.
Kuna wengine ambao utakuta ya kwamba wanakunywa, wanadungwa sindano ya insulin na wengine wanapewa dawa za tembe. Hapo tofauti ni gani? Kuna tembe na kuna insulin. Hapo tofauti ni gani?
Mtu mwenye anapewa dawa za tembe Ni mtu mwenye sasa there is production of the insulin, lakini it is not utilized in the body. Sasa hapo unaweza pewa tembe. Lakini ukiona mtu anadungwa insulin, it means that the pancreas stopped producing the insulin. So inakuwa administered artificially. Yeah.
Huyu ambaye anapewa tembe, mwili wake uko na uwezo wa kuchukua insulin, lakini unataka kupewa usaidizi. Ndio hasa anapewa to utilize that.
Yeah, to utilize that insulin. Yeah.
So the capacity is there, but it is not strong enough.
Yeah.
The person who is receiving an insulin injection means that the pancreas is not in a capacity to produce insulin.
To produce that insulin.
And therefore now he is being given insulin in form of injection.
Yeah.
Okay, very good. Na atapewa insulin maishani mwake ama kuna pahali atafika sasa aache kudungwa hiyo sindano?
It depends on whether the pancreas will be active again to produce the insulin. Yeah.
Nimeona wengi daktari ambao wanakataa kudungwa hiyo sindano wakisema ya kwamba ni sumbufu. Kila wakati kukaa ukidungwa dungwa labda ni kwenye mguu ama pahali pengine popote. Wengine hawataki hiyo kwa maana wanaona kwamba hiyo ni shida fulani. Unaweza kuwaambia namna gani?
Unajua with any injection inakuwa na some stigma yake na phobia. Phobia is the fear. Unakuwa na fear ya uchungu. Alafu in other ones unaweza kuwa na fear ya kuregister ya kwamba this injection will be given for life. Kwa hivyo ningetaka kuambia ya kwamba hata kama wewe ni umefika kiwango ya kuwa ni insulin utakuwa unapewa ama unapata, ni vizuri sana kuendelea, kwa sababu unaweza endelea na insulin na inafika a time yenye utaachana na hiyo insulin na utakuwa mzuri. Na uendelee hata na tembe.
Tuseme mtu kama ni wa kunywa tembe anakunywa tembe zake vizuri. Kama ni wa kudungwa insulin anadungwa insulin yake vizuri, hana shida. Anaweza kuendelea na maisha yake ya kawaida. Kwa mfano labda ni dereva, anaweza kuendesha gari yake vizuri kama kawaida kama wale watu wengine, ama ungemshauri kwa sababu ako na ugonjwa wa sukari aachane na kazi za aina fulani?
Mtu akiwa na ugonjwa wa kisukari ni mtu kama mtu mwingine. Ile inafaa unafanya kazi yako ile unafanya. Unajua mtu mwenye afai aendeze gari ni mtu mwenye ako na kifafa. Ama tuseme na mtu akiwa na kisukari, sukari inaweza enda chini. Unajua sukari mara inapanda mara inaendanga chini. Na yote ni problem ya kisukari. Kwa hivyo iko na shida yake. Lakini hatuwezi sema mtu afai afanye kazi kwa sababu ako na ugonjwa wa kisukari. Unafanya kazi but unakuwa una control hiyo sukari na zile dawa unatumia. Yeah.
Kabla tutoke hapo daktari, umetaja mambo kuhusu sukari kwenda juu na sukari kwenda chini. Kuna hyperglycemia ambayo ni sukari kuwa juu, na pia kuna hypoglycemia ambayo sukari iko chini, na yote ni katika hali ya ugonjwa wa sukari.
Wa sukari.
Sasa ulitueleza ya kwamba ugonjwa wa kisukari ni sukari kuwa juu, hyperglycemia.
Yeah.
Sasa inakuwaje hapa daktari ya kwamba when somebody is having is hypoglycemic bado ako na hali ya diabetes?
Ya diabetes. Okay, tuseme hypoglycemia hiyo inaweza pata mtu yeyote yule. Tuseme kama mtu amefanya fasting, hapa sukari inaweza enda chini.
Hiyo ni hypo, sukari kuwa chini.
Hiyo ni hypo kuwa chini.
Yes.
Kwa sababu sasa there is no glucose, hakuna carbohydrate yenye umetake ndio ikue broken down into glucose. So the muscles lacks the glucose to utilize for energy. So sukari inaendanga chini. So when someone has not eaten anything, sukari inaweza enda chini. Na wakati pia mtu ako na hyperglycemia, unaweza kukunywa an overdose of drugs. Ama ukunywe dawa ziko na nguvu sana kuliko zile zenye unajua daktari anaandika dawa kulingana na the level of your blood sugar. So kuna dawa atakupea. Kwa hivyo mtu anaweza kunywa zile dawa dosage yenye iko juu kuliko vile angepewa, sukari inaenda chini.
Daktari, tukiwa katika hiyo hali ya sukari kuwa chini, kuna wakati utakuta ya kwamba mgonjwa wa sukari anaambiwa kwamba awe anakaa akikula something, tuseme hata kama anasafiri awe na sweet kwa mfuko ama awe na some snacks kwa mfuko, ili asikae muda mrefu sana bila kula, kwa maana akikaa muda mrefu atakuwa na hiyo hali ya hypoglycemia ama sukari yake itarudi chini.
Na bado huyu ambaye unamwambia akule sweet ama akule maybe keki kama ndio inapatikana ni mgonjwa wa sukari. Hapo daktari?
Okay, it is like this. Ni vizuri sana kubeba hizo vitu kwa sababu our bodies respond to medications in different ways. Na also they respond to diseases in different ways. Kuna mtu mwenye atakunywa medication ama akunywe dawa za sukari na alikuwa na sukari. Sasa akikunywa ile tablet ya sukari, sukari inaenda chini pa at once. Kwa hivyo ni vizuri akikunywa dawa na asikie sasa ameanza kusikia kisungusungu, hiyo low blood sugars kwa body, it kills faster than the high blood sugars kwa body.
Hypoglycemia kills fast, hypo kills faster than hyper.
Faster, hypo kills faster than hyper. Yeah.
Hiyo hali ya sukari kuwa chini inaua haraka kuliko ikiwa juu.
Kuliko ikiwa juu. Yeah. Sasa mtu anaweza kunywa hizo dawa za sukari, tuseme ulikula dawa za sukari asubuhi na hujakula chakula. Sasa there is no, hakuna sukari, hakuna carbohydrate yenye inakuwa broken down. Unaona? So utilization ya ile ya zile dawa kwa mwili haitakuwa normal utilization kwa sababu sasa dawa imekuja na imekosa kitu ya kuutilize. So inakuwa higher drug plus hiyo dawa inakuwa iko juu sana kwa damu. Yeah.
Daktari, are you saying that for now diabetic medication to be metabolized in the body, the body needs food, so that now the process of metabolism can take effect?
It needs food. Yes.
And if the person has not taken any food and he is on diabetic medication, that means that it will even be dangerous because now metabolism won't take place.
Diabetic drug. Yes.
And if that won't take place, maybe even the medication that he is taking can also be harmful to the body, especially to the liver.
These drugs are to reduce the blood sugars. And these blood sugars comes about as a result of food breakdown.
Yes.
And this person has not taken any food breakdown. You know the drugs will work as they work.
Yes.
They will reduce the blood sugars. And there are no blood sugars in the blood. So they will end up making one to go into a coma.
Kwa hivyo hiyo dawa ya sukari ambayo anakunywa bila kula chakula itakuwa ya kwamba inahatarisha maisha yake, inaharibu mwili wake kuliko kuutibu ama kuutengeneza.
Yeah. So ni vizuri mtu akiwa anakunywa dawa za kisukari awe pia anakula chakula. You eat, then you take the drug. You take breakfast, then you take the drug. Si vyema unakunywa dawa asubuhi na unaenda. Yeah.
Mtazamaji, hapo nadhani ya kwamba hilo ni jambo la muhimu sana la kushika, ya kwamba usikubali kuwa unakunywa dawa za kisukari bila kukula chakula ya aina yoyote, kwa maana hiyo itakuletea shida. Na kama huna pahali ambako unaweza kula kile chakula ambacho daktari amekuambia uwe unatumia, basi wewe tafuta chakula cha aina yoyote, hata kama ni sweet ama ni keki kidogo unakula, ili hizo dawa ambazo ziko kwa mwili zikuletee shida. Basi daktari, sijui kama unaweza kutuambia juu ya mtu ambaye anaenda, tukirudi pale nyuma kidogo, mtu ambaye anaenda kwa gym na pia yeye hajakula ako na dawa kwa mwili lakini hajakula chakula, kuna hatari gani hapo? Gym ni kumaanisha katika hali ya mazoezi.
Yeah. Okay, what I'm saying is this. Hata mtu mwenye ana sukari, when you do a lot of exercise and you have not eaten anything, there is no glucose to be used for energy. And when the energy is not provided in the body, the body lacks muscles. The body becomes fatigued. So when you are fatigued, you are at a position of even collapsing. Yeah.
Very good. Katika hiyo hali ya kutibu ugonjwa wa
So you cannot fast and go to gym.
You cannot fast and go to gym.
Yeah. Yeah.
Because you'll be putting your body into danger.
Yeah. Because there is no energy to be used kwa gym.
There are no calories to be used in the gym.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na hapo sasa utakuwa unaumiza misuli yako.
Unaumia wewe mwenyewe. Unajua when there is no energy, ni kama kusema that you are driving a car and that car does not have fuel. Will it go? It will stand. The same case to the body. And the standing of the body on the road, it is collapsing.
Daktari, hapa naona hatari kidogo kwa sababu kuna watu wengi ambao wanaamka asubuhi, Mtu anachukua, anaingia tu anachukua nguo za kufanya jogging, anaenda kujog, haja kunywa chai, haja kula chakula chochote, anaenda na jog maybe for half an hour or even 1 hour, ama anaingia kwa gym. Sasa hapo ndipo nasema ya kwamba hiyo haistahili kamwe.
But alikuwa amekula usiku.
Alikuwa amekula usiku.
Alikuwa amekula usiku.
Alikuwa amekula usiku.
Alikuwa amekula usiku. Kwa hivyo ameenda gym, ile njaa, unajua na usiku ujue kuna low metabolic rate kwa body.
Kile chakula cha usiku bado kiko. Kwa hivyo bado kuna chakula kwa mwili.
Organs hazifanyangi kazi vile zinafanyanga mchana because organs zote zimelala. Kwa hivyo hata digestion kwa usiku inaendanga very slow. Kwa hivyo ile chakula tu still iko kwa mwili. Yeah.
Kuna wengine ambao nao sapa labda hakukula vizuri ama hakula kabisa kwa sababu ya sababu moja ama ile nyingine, na ameamuka ameenda gym. Hapo ndipo nasema ni hatari.
So when you are fasted for 24 hours, you are not supposed to do any exercise. Yeah.
You are supposed to let your body relax.
Mara moja kwa siku, depending na kile ambacho daktari amesema. Yeah.
Na hawa wagonjwa ambao tunaona wakija kwa hospitali zetu mara nyingi tunaletewa, unasikia kwamba huyu mgonjwa hajakunywa dawa za sukari kwa siku kadhaa. Labda ni kukosa fedha ama labda hospitali iko mbali na yeye ama sababu nyingine yoyote.
Okay, what you should know is this. Hakuna mwenye anatakanga kukaa kuambiwa anakunywa dawa. Na kama hiyo ni kitu yenye inaendelea in our society, mtu hataki kuambiwa anakunywa dawa. Hata wale wako na ugonjwa wa sukari hawataki wengine wajue wako na ugonjwa wa kisukari. Pia wanakuwa it's like a stigma sort of, ama aibu ya kuwa na huo ugonjwa. Unaona mtu ako na ugonjwa wa kisukari hataki kukunywa dawa na hata analalamika. Ako na ugonjwa wa blood pressure hataki kukunywa dawa hata analalamika. Lakini ningeomba ni wasi our community ya kwamba ugonjwa ni ugonjwa. Ni vizuri sana kukunywa dawa because the disease can kill you but the drug cannot kill you. The disease can have effect on your body but the drugs cannot have the effects. Kwa hivyo ni vizuri sana kama mtu amekuwa diagnosed na ugonjwa mwilini, iwe ni ugonjwa wa kisukari ama ugonjwa mwingine ule, ni vizuri sana kukunywa dawa kama vile daktari amesema.
Mgonjwa anastahili kupimwa blood sugar level yake mara ngapi? Tuseme kwa mwezi ama kwa wiki, anastahili kupimwa mara ngapi?
Depend,
Ya juu atajua kwa njia gani?
Atakuwa na zile signs tulisema mbeleni. Tulisema kuna kuwa na fatigue. Fatigue ni mwili kukosa nguvu kabisa.
Kukosa nguvu.
Tunasema anakuwa na kiu, anakuwa na masaa kila masaa.
Kwenda hali ndogo mara kwa mara.
Wagonjwa wa sukari na wale ambao wako ni medication wanajuanga shida na wanajua wakati mwili wao hauko sawa. Kwa hivyo ukisikia signs kama hizo unaenda hospitali. Na wakati unakunywa dawa, kama wewe ni mtu ako na ugonjwa wa kisukari, ukipimwa kama ni wiki hii, daktari atakuelezea na hata wao wanajua. Wakiona sukari iko juu, iko 15, iko 20, iko 20 na atakwambia urudi tena, atakupea zile dawa, atakwambia urudi tena. Anaweza kukupea siku 2, siku 3, siku 4, because hiyo ndio inaitwa follow up. Mgonjwa akiwa ako na kisukari na levels zake ziko juu, kuna follow up na inakuwa ni frequent follow up. Anaweza kuwa followed daily, anaweza kuwa followed after 2 days. It depends na level ya sukari. Yeah.
Wengine nao utaona ya kwamba wameshauriwa na madaktari zao ama daktari wao ya kwamba wawe na mashini ambayo inaitwa glucometer ambayo ni ya kupima sukari na wawe nayo kwa nyumbani. Huyu mgonjwa ambaye anaambiwa au anunue hiyo glucometer awe nayo nyumbani na awe akijipima mara kwa mara. Wengine wanaambiwa hata wawe wanajipima daily. Tofauti ya huyo mgonjwa na yule ambaye hajaambiwa awe anajipima namna hiyo ni gani?
Okay, tofauti ni the levels za sugars. Tunasema watu wote wanaweza kuwa diabetic, lakini kuna diabetic yenye inakuwa controlled na kuna diabetic ingine haijakuwa controlled. Ile iko controlled ni ile inakaa kurudi to normal ama inarudi to normal, lakini anaendelea kukunywa dawa kwa sababu asipoendelea kukunywa dawa, hata kama inaenda normal itarudi tena.
Ukisema the level of sugars unamaanisha the level of the disease itself, the level of diabetes. Maybe it is severe and therefore it needs a constant monitoring.
rather than just a person who doesn't have high levels of sugar and therefore his diabetes is not very severe?
Yeah, tunasema hivi, huyu mtu mwenye ako controlled, when you uko controlled ni wakati wewe you are diabetic, lakini your blood sugars zimekuwa controlled almost to normal, ama zinaenda kuwa mpaka normal. Unaweza pima mtu wa diabetic lakini amekunywa dawa, diabetic yake, diabetic level yake, blood sugar yake ikuwe normal. Ikikuwa normal, huwezi sema huyu mtu diabetes imeisha. Nimekuwa normal because imekuwa controlled na the drug na hata chakula yenye anakunywa. Kwa hivyo anaweza remain there, lakini sio kumaanisha si mtu wa blood sugar, diabetes, si mtu diabetic. It means the person is diabetic, but diabetes yake iko controlled, blood sugar zake ziko controlled. Kwa hivyo huyu mtu utakuwa tu unamumonitor once in a while. Once in a while unaweza mwambia ingia mwezi huu, ingia mwezi ule mwingine, kwa sababu unaona yake inakuwa controlled na drug. Lakini ile yenye haiko controlled ni ile tu the blood sugars ziko high, na hata kama anakunywa dawa, huyo ndio unaweza kuwa unampea appointment ya haraka ya haraka, yeah.
Mara kwa mara. Na huyu mtu ambaye huyu mgonjwa ambaye ameambiwa haya anajipima kupitia kwa hiyo glucometer especially nyumbani na hawezi kuafford hiyo kama machine, ako na option gani?
Ako na option ya kuenda kwa daktari kuwa anapimwa.
Hawezi kununua hiyo kama machine, atafanya namna gani? Ni ya muhimu aende, ama akikosa njia ya kwenda ama pesa za kwenda tu anatulia?
Ni vizuri kuenda kupimwa. Unajua kuna ile tunasema afya yako ni jukumu lako. Kwa hivyo afya yako ni jukumu yako, ufuatilie uone ya kwamba you are living healthy. Yeah.
Kupimwa atapimiwa wapi? Labda ako karibu kwao hakuna hospitali kubwa ya serikali ama hospitali kubwa ya kibinafsi, na kama iko labda ni pesa nyingi. Kupimwa anastahili kupimiwa wapi? Hizi kliniki za kawaida ambazo tunaziona huku karibu na sisi ambazo si kubwa sana zina uwezo wa kupima level ya sukari, ama lazima aende pahali ambako kuna hospitali kubwa?
Si lazima kwa hospitali kubwa. Si kwanza umeniambia wanaambiwa wabebe kanglucometer wenyewe. Kama mtu mwenyewe anaweza jipima, it means anybody mwenye ako na experience anaweza pima sukari. Kwa hivyo ni vizuri sana mtu kuwa anapimwa. Nenda kwa hospitali yenye iko karibu na wewe, iwe ni ya serikali, iwe ni ya kibinafsi, the fact remains, bora upimwe. Na watu wengi wanajua zile dawa zenye wanakunywa, these chronic diseases. Mtu anakaa na huo ugonjwa mpaka anauzoea na anajua mpaka dawa zake. Na kwa sababu wanajua mpaka zile dawa wanakunywa, bora tu ukienda kwa hospitali na the prescription, unaenda na ile dawa zikiwa zimeandikwa kwa karatasi, daktari atakupea zile dawa.
Mtazamaji, hapa umeelewa ya kwamba zahanati hizi za serikali ama za kibinafsi, kliniki hizi za kawaida na hospitali nyingine yoyote ambayo inashughulikia mambo ya kiafya iko na uwezo wa kukupima level yako ya sukari. Kwa hivyo usikae hapo ukisema ya kwamba huwezi kwenda mbali kwa maana huna pesa. Hapo tu karibu na kwako nyumbani, labda kuna kliniki ama dispensary, nenda hapo na watakushughulikia na watakupima na uone ya kwamba umesaidika. Daktari, tuingie katika hali ya prevention of diabetes. Although ulikuwa umegusia wakati ulipokuwa tukiongea mambo ya lifestyle. What other things can one practice or can one do so as to prevent the disease diabetes?
Okay, tumesema moja ya prevention ni kupima. Unajua ukipima na uone sukari zako zinacheza, utaweza kuzicontrol kwa sababu hapo ndipo utaanza mazoezi na utaachana na chakula zenye ziko na carbohydrate mingi. So one of the major way of preventing is to be investigated ama to be done the test. Ufanyiwe test uonekane kama uko nayo, kama uko nayo. Juu ukifanyiwa test itasema kama yako iko kwa normal range ama kama haiko kwa normal range. Hapo ndipo utaweza wewe mwenyewe kujipanga. Na ningewasihi watu wote wapimwe.
Kwa hivyo si mtu mmoja, si mwingine, si mzee, si mama, watu wote wapimwe. Kama umefika age fulani, tuseme as from that kupanda juu, ni vizuri kujua hali yako ya afya, hali yako ya kisukari, hali yako ya kipresha. Siku ingine nitakuja kuongea mambo ya blood pressure. Yeah.
Very good. Daktari, research inaonyesha ya kwamba upande wa Central Kenya, tuseme Mount Kenya na especially Central Kenya, upande ule wa Nyeri na sehemu nyingine, huko kuna ugonjwa wa kisukari kwa wingi, na hata hii area ya Meru na area nyingine ambazo ziko katika Central Kenya. Hiyo inachangiwa na nini? Ni ugonjwa, ni watu hawajajua jinsi ya kujikinga, ni lifestyle ambayo imebadilika sana, labda katika hali ya mankuli, kukula chakula zile za kienyeji ni kama imeisha, ama ni vipi? Bona Central Region of Kenya iko na ugonjwa wa kisukari kuliko area nyingine?
Okay, because I've not done that research, but according to my understanding, kuna watu ambao that community inakuwa so much affected. One way tumesema ni genetic, huenda watu ambao ni wa area hiyo, the ancestors wao walikuwa na huo ugonjwa. Second is the lifestyle. According to very many researches zenye zimefanywa, nasikia those people wanakunywa pombe sana. Na pombe inaadhibu ama inadhuru afya ya mtu. In one way or the other, pombe, watu ambao wanakunywa pombe, pombe inaharibu those vital organs. Tuseme kama ni hiyo pancreas, na tumesema pancreas ikikuwa na a certain illness inaweza patwa na inaweza kosa kuproduce the insulin vizuri. Kwa hivyo pia kukunywa hiyo pombe si mzuri. Hiyo area, ma areas zenye in our communities, the societies zenye hizo pombe za kienyeji, hizi pombe zingine zinakunywiwa, sio vizuri sana kwa sababu zitaharibu the pancreas, na pancreas ikiharibika, mwili hautaweza kukua na kinga ya
Daktari, sijui kama tutasema ya kwamba area hiyo ambayo tumetaja wanakunywa pombe sana, kwa maana hatuna statistics ambazo tunaweza kujidefend nazo hapa, lakini unamaanisha kwamba wale watu ambao wanakunywa pombe kwa wingi wako katika hatari kuu ya kupatwa na ugonjwa wa kisukari.
Yeah, wako prone.
Wako prone. Kwa maana sasa ni kumaanisha kisukari inaharibu, umesema pancreas, and therefore the production of insulin is not present any longer.
Yeah. Is watered, yeah. Yeah.
Na watu ambao wanavuta sigara.
Hata sigara, that's another type of a kind of a lifestyle pia yenye ina affect the pancreas. Yeah.
Kwa maana pia sigara iko na zile chemicals ambazo pia zitaharibu pancreas ama
Iko na nicotine. Hiyo nicotine unajua sasa when you smoke, inaingia kwa the body cells. Those body cells zina pancreas pia ikiwa na the cells inaweza affect the cells za pancreas, inaweza affect the body cells pia zenye zina uptake the insulin, zinakosa ku uptake the insulin, inakuwa resistance. Yeah.
Ugonjwa wa kisukari ni wa sana sana ni wa unashika wanaume ama sana sana unashika wanawake, ama unaweza kushika both of them at maybe 50-50, ama kuna yule ambaye anaathirika zaidi?
Kisukari inashika kila mtu the same. Yeah.
Hatuwezi tukasema ya kwamba wanaume wanashikwa na kisukari zaidi
Hatuwezi sema hivyo.
kuliko kina mama. Lakini kuna pale ulitaja ya kwamba kina mama ambao wako katika hali ya ujauzito wako na hatari ya kupatwa na kisukari ambao ulisema ni gestational diabetes.
Gestational diabetes. Yeah.
Na mtoto yule ambaye atazaliwa na kisukari ama ataepuka?
Mtoto 50-50 pia anaweza zaliwa ama asizaliwe na kisukari.
Huyu mtoto sasa huyu mama sasa amejifungua, ako na mtoto. Hali ya kisukari itaendelea baada ya kujifungua ama itaisha?
By the way, hiyo inaishanga, inaweza isha na inaweza endelea. It depends na mwili wake, sasa.
Kulingana na lifestyle.
Unakuwa unajua sasa tumesema mtu akiwa na mimba, there are several hormones zenye ziko involved in pregnancy. So these hormones pia zinakuja zina counteract na hii hormone nyingine, insulin. Kwa hivyo mtu anaweza zaa, akizaa inaisha. Na ikikuwa the pancreas iliharibika sana, inaweza endelea.
Is diabetes a local disease or it is a global disease?
It is a global disease.
Ni ugonjwa ambao unaathiri wa Afrika, wazungu, wa Asia? Ni ugonjwa ambao unapatikana kila pahali ama ni ugonjwa wa Kenya ama ni ugonjwa wa Afrika?
Ugonjwa wa diabetes unapatikana kila mahali.
Ehe.
Yeah.
Unapatikana kila mahali.
Kila mahali. Yeah.
Kwa hivyo wazungu, wa Asia,
Anyone can get diabetes. Yeah.
Si ugonjwa wa watu fulani.
Si ugonjwa wa watu fulani. Yeah. Hata kama vile inasemekananga, unajua undeveloped or the developing countries inakuanga inaambiwa ndio inapatanga magonjwa.
Tukikaribia
Hata hii inasemekana the same because of the lifestyle pia. Yeah.
Because of the lifestyle.
Because of the lifestyle. Yeah.
Okay. Na kuna hawa watu ambao utakuta ya kwamba baada ya kushikwa na kisukari wameambiwa kwamba wako na ugonjwa wa kisukari, but it's as if they don't care. Would you say that they are endangering their lives? Kisukari inaweza kuwaua haraka sana?
Okay, kama umeambiwa uko na ugonjwa wa kisukari ni vizuri sana kufuatilia maagizo ya daktari. Kwanza ukiwa na ugonjwa wa kisukari hufai uongezee sukari ingine kwa mwili. Kwa hivyo ni vizuri sana kama umepatwa na ugonjwa wa kisukari, you reduce, not even you reduce, you stop taking sugars.
Unapomaanisha sukari, daktari, nataka hapo ufafanue vizuri. Unapoongea juu ya kureduce sukari, unamaanisha ule sukari ambao tunaweka kwa chai ama unamaanisha sukari ya aina yoyote?
Kwa chai hiyo ni original sugar. So hata haijakuwa kama hii ya chakula. Unajua ya chakula inakuwa process. Sasa hii ni sukari original, sasa tunaweka kwa mwili. Na sasa sukari unaiweka kwa mwili inakuta sukari ingine kwa mwili, inakuwa those additional sugars. So ni vizuri mtu akiwa na ugonjwa wa sukari akome kukula chakula chenye kiko na sukari.
Unamaanisha aina yote ya sukari ikiwemo hiyo ya kuongeza kwa chai ama ambayo inawekwa kwa chai, na pia sukari ambayo inapatikana labda kwa sodas na hizi energy drinks nyingine, na pia sukari ambayo inapatikana kwa chakula cha kawaida kama ugali, wali,
Yeah. Kuna vitu ambavyo vimewekwa sukari mingi sana.
zimeongeza.
Kama sweets, hiyo ni sukari.
Hiyo ni sukari.
Kama cakes iko na sukari mingi sana. Kwa hivyo vitu zenye zimewekwa sukari mingi ni vizuri sana kuminimize. Na kama kuna kukula, unless ukule kama sukari yako iko controlled na ukule in small bits.
Lakini bado unamaanisha kwamba kuna mwingine ambaye hakunywi ama hatumii sukari tuseme ya chai, anakunywa chai bila sukari, na pia hatumii tuseme soda na energy drinks za aina nyingine, lakini bado unasema kwamba katika hatari ya kupata ugonjwa wa kisukari kwa sababu ya diet, labda anakula ugali nyingi ama portion kubwa ya ugali kuliko chakula kile kingine ama portion ya githeri na kadhalika.
Ndio nasema hivi, chakula ikiitwa balanced inakuwa iko balanced in all the type of the food. So anakula carbohydrate kidogo, unakula protein kidogo na unakula roughages mingi sana. Yeah, the vegetables inakuwa mingi sana. Yeah.
What I wanted you to put clear, daktari, is that mtu huenda hakunywi sukari hii ya chai na hakunywi hata sodas, lakini bado anaweza kupatwa na ugonjwa wa kisukari. Ndivyo namaanisha?
Ugonjwa wa kisukari haikuji as a result of kukula sukari. Kwa the introduction ya sukari ama ugonjwa wa kisukari, tulisema ya kwamba inakuja when the pancreas ina fail to produce insulin or when the muscles, the cells of the body resist the uptake of insulin. So it doesn't mean that umekula sukari ama umekunywa soda ama umekula chakula ndio umepatwa na huo ugonjwa. Ni kama uko na huo ugonjwa, ni vizuri sana kuminimize the uptake of those foods with the sugars.
Daktari, ningetaka sasa, kwa maana tumekaribia kikomo cha kipindi chetu, muda umetupa kisogo, utupatie your parting shot ama utueleze jambo lako la mwisho kuhusu ugonjwa wa sukari ili tuweze kukamilisha kipindi chetu. Na unaweza pia kusema unapatikana wapi ili mtazamaji akikuhitaji ajue ya kwamba unaweza kupatikana pahali fulani.
Okay. Mimi nataka kutamatiza na kusema ya kwamba ugonjwa wa kisukari uko Ugonjwa wa kisukari unashika watu na unapata watu wengi na unaendelea na watu wengi wako na huo ugonjwa. Kwa hivyo ningesihi our community, kama umepatikana na huo ugonjwa wa kisukari, tafadhali kunywa madawa kama vile ambavyo daktari amekuagiza na kama vile umepewa masharti na daktari ya kukunywa zile dawa. Na ni vizuri kuwa unapimwa mara kwa mara, ndiposa hata wewe mwenyewe huo unajua level yako ya sukari kama inaenda chini ama kama iko juu. Ningesihi our community to maintain our good lifestyle. It is good to do exercise. I've been talking about the exercise several times. Ni vizuri sana ku avoid these sugary foods, especially kama as one grows with age. The body mechanism inakuwa very low. The way the body operates inakuwa very low. Kwa hivyo vile tunaendelea kukua, ni vizuri sana kuminimize uptake of these foods with sugars na hata kukunywa sukari mingi sana. Kwa hivyo sukari tu reduce in our foods, in our drinks, na tutakaa vizuri sana. Kama vile mumesikia, mimi naitwa Daktari Nelly. Mimi ni sub-county Health Promotion Officer, sub-county ya Igembe South, na ukitaka kuniona unaniona kwa ofisi ya Public Health ama kwa hospitali ya Nyambene. Hapo ndipo ambapo ninapatikana, na ukiwa na swali lolote kuhusu magonjwa, kuhusu maisha, kwa sababu kama vile nimesema, health promotion ina entail kuminimize the diseases ama the prevention of diseases and also ku promote ama kufanya afya iwe ya juu sana.
Asante sana daktari. Mtazamaji wetu, huo ndio muda ambao tulikuwa nao siku ya leo, na tulikuwa tunaongea juu ya ugonjwa wa kisukari ambao tumeona kwamba umekuwa ugonjwa sugu katika community yetu, na tumeelimishwa mengi kuhusu huo ugonjwa na daktari wetu Dr. Nelly, na naona kwamba kuna mengi ambayo hatukuweza kugusia sana sana tu hatukugusia juu ya ugonjwa wa sukari na stress management, na hayo ni mambo ambayo yanakuwa ni ya muhimu katika community yetu. Tutakuja wakati mwingine kujadilia ugonjwa wa sukari tena ili tuweze kukamilisha yale ambayo hatukuweza kugusia siku ya leo. Tunakushukuru sana kwa sababu ya kujiunga nasi, na tunaomba ya kwamba Mungu akusaidie siku ya Alhamisi wiki ijayo uweze kujiunga nasi ili tuweze kuendelea katika kipindi chetu. Na mimi ni Bishop Mwangi ambaye nilikuwa mtangazaji wako, na daktari wetu alikuwa ni Dr. Nelly. Nikikushukuru daktari kwa sababu ya muda wako, na thank you very much na ubarikiwe. Kwa heri mtazamaji wetu.
Kanisa la Life Gospel Antubochiu chini ya Apostle Dennis Mwenda Tharoya wakishirikiana na Mount Zion TV wanakuletea siku 6 za Interdenominational Power Conference mwezi wa 4 kuanzia Jumanne tarehe 16 hadi Jumapili tarehe 21 katika kanisa la Life Gospel Antubochiu. Watakaohudumu au guest speakers ni Apostle Magdalene Kinyua na Pastor Makena Musyoki kutoka Nairobi. Mafunzo au teachings yatakuwa yakifanyika kila siku kuanzia saa 2 asubuhi na mikutano ya ufufuo au revivals itakuwa inaanzia saa 12:30 jioni hadi saa 3 jioni.
Kiingilio ni bure na chakula cha mchana mtapewa. Kwa mawasiliano zaidi waweza kutupigia simu kupitia 0711 893 286 au 0727 974 643. Nyote mwakaribishwa.
This is Mount Zion TV. Jesus Christ is Lord.